Cha Pastor Kazoba TV. Katika siku ya leo tumekuja na somo zuri ambalo linasema sayansi ya maadili kwa watoto. Na moja kwa moja tunapokwenda kuanza kipindi hiki, basi upo na mimi Mama Mchungaji Kazoba. Basi tupate ombi. Baba yetu mwema, asante kwa upendo wako. Tunapokuja watoto wako, maadili yameporomoka. Tufundishe ili tuweze kuwa walezi wazuri katika familia zetu. Tunaomba kupita jina la thamani, jina la Yesu, amina. Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki. Basi kwa kuwa tumekuja na mada hii inayosema sayansi ya maadili ya watoto, somo letu hili limejengwa moja kwa moja katika fungu lile, fungu la Mithali, Mithali 22 na ile aya ya 6 inasema, mtoto mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Fungu hili limekuwa fungu ambalo ni zito, lakini vile ni jepesi kwa ambao wanalitazama kwa wepesi wake, lakini ni zito kwa ambao wanalitazama kwa uzito wake. Ndio maana siku ya leo nimekuja kuwaletea fungu hili ili tuweze kujadili na kuelekezana jinsi ya malezi na maadili katika familia zetu, katika nyumba zetu, katika maisha yetu ya kila siku. Neno hili mlee, neno mlee kwa maana ya Kiingereza linakuwa lina maana ya training, na maana ya training Kiingereza, na ambalo limejengwa katika fungu hili ambalo nimekwisha kulisoma la Mithali 22 na ile aya ya 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha atakapokuwa mzee. Lakini neno la Kiebrania lenye maana ya hanaki, yani wakfu. Neno hili mlee, Kiebrania na wenyewe wanatuelezea kwamba ni hanaki, kuweka wakfu. Kwa hiyo neno hili ni mlee, ni neno pana sana ambalo tunakuja kwenda kulielekeza na kulifundisha katika siku ya leo, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki. Basi tukimbie katika kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu la Torati 6, Kumbukumbu la Torati 6 na mstari ule wa 6, kuna maneno hapo mazuri tunapenda kujifunza sote kwa pamoja. Anasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa hata katika moyo wako. Maneno gani hayo? 7 anasema, naye uwafundishe watoto wako kwa bidii. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Kwa hiyo fungu hili linatuelekeza tuwafundishe watoto wetu, na si kuwafundisha tu peke yake, sio tu kuwaacha tu kuambia neno moja basi ikatosha. Anasema tuwafundishe kwa bidii, tuwaelekeze kwa bidii. Tunayowaambia, tunayotakiwa kuwafundisha, tusiishie juu juu tu, lakini tuwafundishe kwa bidii zote, kwa hali zote na juhudi zote, ili watoto wetu waweze kukua katika maadili mema. Lakini pia anaendelea anasema, na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Kumbe basi tunapoendelea kuwafundisha kwa bidii, lakini tunapoendelea kuyanena, tunapokaa nao nyumbani, wazazi, baba, unaporudi kazini umechoka, ni kweli umetoka kwenye mihangaiko ya huku na kule, mifadhaiko, lakini kumbuka kwamba wewe ni baba. Unaporudi nyumbani, unaporudi katika familia yako, una watoto, umeondoka tangu asubuhi, haukuonana nao. Umeondoka tangu asubuhi, haujui wamekula nini, wamecheza michezo gani, wameangalia nini baba. Kwa hiyo una jukumu la kukaa nao nyumbani kama neno hili linavyotuelekeza, kuwafundisha kwa bidii na kuwaelekeza. Kwa hiyo unapokaa nao nyumbani, waelekeze, wafundishe, waulize, wewe kama baba, mmejifunza nini?
Umecheza michezo gani? Umeangalia nini siku hii ya leo? Watoto kwa upendo unapoendelea kuwauliza, kuwafundisha, kwa bahati nzuri watoto unapowaleta kwa upendo wanafunguka, watakuelekeza, baba, tumeangalia hiki, tumejifunza hiki, tumecheza hivi. Kwa hiyo tunapoketi nao nyumbani kwetu tupate kuwafundisha na kuelekeza kwa bidii. Lakini utembeapo njiani na ulalapo, tunapotembea nao katika mizunguko mbalimbali, tunapoenda nao kanisani, tunawaelekeza jinsi ya kuwa na maadili mema. Tunawaelekeza jinsi ya kuwa na maadili mema, mionekano yao katika jamii, mionekano yao wanapokuwa na wenzao, ili mionekano yao basi wana mvuto kuwaleta watu wengine kwa Yesu. Anaendelea anasema na uondokapo. Basi tunapoondoka na kuacha watoto kwenda shuleni, kwenda mahali popote, tuwaelekeze neno lililo jema, neno ambalo litawafaa katika siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sayansi hii ya maadili kwa watoto ambao tumewaletea, tuzidi kuwafundisha watoto wetu, tuzidi kuwaelimisha watoto wetu panapo nafasi. Lakini tusiwaachie tu kina mama, tusiwaachie peke yao malezi, tusiwaachie tukasema kwamba tuko bize, tukasema kwamba malezi ni ya kina mama, tukasema kwamba malezi ni ya mama peke yake. Hapana. Dunia imeharibika, dunia ina waya waya, dunia inayumba yumba. Sasa hivi ni mambo mengi, tukisema kumwachia mzigo mama tu na malaumu mengi akamrudia mama, tunakosea, tutakuja kudaiwa. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana katika malezi, tuendelee kulea kwa umoja na mshikamano. Baba fanya sehemu yako, lakini mama pia fanya sehemu yako. Ni sehemu gani hiyo panapotakiwa kuonywa, basi watoto wakapate kuonywa. Fimbo inaruhusiwa, kumfinya, kumnyonda kunaruhusiwa, ili kurekebisha maadili ya mtoto, ili kurekebisha njia ambayo itatupeleka salama sote, ili Yesu atakapokuja asitudai, ili Yesu atakapokuja tusiseme kama tusionekane hatukufanya sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika siku ya leo basi, kwa kuwa tumesikia hayo, ukiangalia hata lile fungu la Waefeso 6:4 anasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bado Biblia inazidi kwa kazia kina baba, tusiwachokoze, lakini tuwaelekeze katika maonyo ya Bwana. Kwa hiyo tuzidi kuwaelekeza baba, mama na hata jamii kwa ujumla. Tunapoendelea kuwalea vizuri, basi hata jamii inaelimika kupitia mafundisho yetu, kupitia elimu ambayo tunatoa kwa watoto wetu. Kuna familia moja ambayo kwa kweli acha niiseme familia hii kwa maana malezi ambayo wanayafanya ni mema sana na yanapendeza. Familia hii inawalea katika maadili ya Kikristo watoto wao, lakini haikuishia katika familia yao peke yao. Wameamua waambukize hata katika familia nyingine. Kila likizo inapotokea, huwa anachukua wanafunzi ambao wamerudi kuja kutembelea watoto wa pale majirani zake, huwa anawachukua na kuwalea na kuwafundisha maadili mema. Anaweka darasa kabisa nyumbani na kuwaelekeza kwamba kuna moja, unapokuwa shuleni epukana na moja, epukana na mbili, lakini unapokwenda chuoni unakuwa mbali na wazazi, unakuwa mbali na ndugu na familia, basi epukana na moja na mbili. Kiukweli amekuwa mbaraka katika jamii ile ambayo inamzunguka, amekuwa mbaraka mkubwa na wengi wanamshuhudia. Kwa hiyo katika ulimwengu huu ambao ushoga umekuwa mwingi, katika ulimwengu huu watoto wa kike wa kiume wamepotea, tuzidi kuweka maadili yaliyo mema tangu mtoto akiwa tumboni, akiwa mtoto mchanga na hata kuwa mkubwa. Maana fungu hili linatuelekeza, linasema hata iacha hata atakapokuwa mzee, hata acha nini hichi ambacho tunakipanda tangu sasa. Basi Kupitia hayo tupate kujua au kuona faida ya somo hili ambalo limetuleta mbele yenu siku hii ya leo. Faida ya sayansi ya maadili katika watoto wetu ni zipi? Kumlea mtoto katika njia impasayo faida yake ni ipi? Faida ya kwanza tunapata kuona Yesu mwenyewe alilelewa vizuri, alikuwa katika malezi mazuri ambayo Biblia inamshuhudia alipendeza wanadamu, jamii nzima aliipendeza, akawafurahisha. Lakini hakuishia hapo, hata Mungu wa mbinguni ilimpendeza pia. Kupitia malezi mazuri ambayo alilelewa na mama yake, ambayo hata jamii iliendelea kumshuhudia kwa kile ambacho alichokuwa akikifanya katika jamii, kwa sababu ya maadili mema, kwa sababu ya mafundisho mema ambayo Yesu mwenyewe ni kielelezo, Yesu mwenyewe ndiye kioo chetu. Alilelewa katika maadili mema. Faida nyingine tunapata kuiona kwa Musa. Mama Yokebedi. Mama Yokebedi alimlea vizuri kijana wake, japo alipitia changamoto nyingi katika mazingira magumu, mazingira ya uduni, mazingira ya kuwa na wapo utumwani, hajui atafanya nini, lakini kupitia mazingira yale, kupitia hali ile aliyokuwa nayo, alimlea katika njia ipasayo, na ndiyo maana akazalisha kiongozi. Musa mwisho wa siku akaja kuwa kiongozi, akakataa yote, akaacha yote. Ukisoma Waebrania 11:23 mpaka 28, akakataa yote, akayaacha yote, akakubali kumtumikia Yesu, akakubali kumtumikia Mungu wake, ambaye hatimaye akasimama kama kiongozi aliye bora na salama. Lakini jambo jingine, faida nyingine ambayo tunapata kuiona kwa Timotheo. Timotheo amekuwa zao zuri. Tufungue tusome katika kitabu cha Timotheo. Amekuwa amekuwa mtoto mzuri. Amefundishwa vizuri. Timotheo amefundishwa vizuri kwa kweli. Na wazazi wake, bibi yake na mama yake, hawakumwacha. Wakasema hapana, kuna kitu. Ukisoma Timotheo wa pili 1, Timotheo wa pili 1 na ile aya ya 5. Aya ya 5 anasema, nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekeza mikono ya Mungu, kwa kuweka mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata kuona pia Timotheo hapa alikuwa ni zao zuri, alilelewa vizuri na bibi yake Loisi pamoja na mama yake Eunike. Akawa zao zuri, hata anaambiwa ichochee karama yake, achochee kilicho ndani yake. Basi hata sisi wazazi tunaoendelea, baba mama tunaoendelea kulea watoto wetu katika maadili mema, tunapoendelea kuwafundisha walalapo, waketipo, waendapo popote, basi tuzidi kuchochea karama zao, tuzidi kuchochea yaliyo ndani yao na kuwafundisha kilicho chema, ili mwisho wa siku tupate watoto viongozi wazuri makanisani, viongozi wazuri majumbani, wamama bora, ambao wanajua kupika vizuri, ambao wanajua kulea familia zao vizuri, kwa sababu tumewalea katika maadili yaliyo mema. Basi Bwana abariki.